Mtazamaji wa UhondoTV, bila shaka ujambo na unaendelea vizuri. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Uhondo michezoni, tumeona tuje na stori ambayo inamhusu Jean Othos Baleke, mchezaji wa zamani wa Tout Puissant Englebert Mazembe kutokea pale nchi ya Kongo, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba ikiwemo Dar es Salaam Young Africans. Sasa hivi mashabiki wamekuwa wanajiuliza kwa kiasi kikubwa kuhusiana na Jean Othos Baleke kwamba yuko wapi. Hii hapa stori ambayo inamhusu Jean Othos Baleke, nyota ambaye alionekana kuwa bora zaidi, lakini leo nimeamua nije na hii story. Mashabiki wa klabu ya Namungo walikuwa wakihesabu saa kabla ya kumuona striker wa zamani wa Simba na Young Africans Jean Othos Baleke akitua katika kikosi hicho, lakini imeshindikana na mabosi wa klabu hiyo wameanika sababu zilizomzuia mshambuliaji huyo kujiunga na timu hiyo. Jean Othos Baleke alijiunga na Young Africans katika dirisha kubwa la msimu huu, lakini akashindwa kupata nafasi ya kucheza chini ya makocha akiwemo Miguel Angel Gamondi na Cyril Ramovic, na kwenye dirisha dogo ilielezwa amepewa mkono wa kwaheri na alikuwa akijiandaa hatua Namungo kabla ya dirisha hilo kufungwa. Hata hivyo, katibu wa Namungo FC Ali Selemani amefanua dili zima la kutaka kumsajili mshambuliaji huyo na kilichokwamisha kutua kwa wauaji au wa kusini hadi dirisha lilipofungwa Januari 15. Selemani alithibitisha ni kweli kulikuwapo mchakato wa kumsajili Jean Othos Baleke, lakini kilichomkwamisha ni mchezaji kutomalizana baadhi ya vitu na klabu, hivyo ikawa ngumu wao kumsajili. Licha ya katibu huyo wa Namungo FC kutoweka wazi, inadaiwa suala la maslahi ni kitu kinachotajwa kuwa sababu ya kushindwa kujiunga na timu hiyo. Mbali na kiongozi huyo, kocha wa Namungo FC Juma Ramadhani Mgunda aliwahi kumzungumzia Jean Othos Baleke kwamba bado ni kijana mdogo, anapaswa kujifunza jinsi ya kuhimili changamoto ili zisimtoe mchezoni. Kwa sasa Jean Othos Baleke amekuwa akionekana akifanya mazoezi binafsi na hivi karibuni alikuwa anacheza na timu za mtaani kwenye uwanja wa Magunia uliopo Msasani, Dar es Salaam. Hiyo ni stori ambayo inamhusu mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club Dar es Salaam Young Africans na TP Mazembe kutokea pale Kongo, ambaye timu yake ya taifa ni DRC Congo. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah.